Sana mweshi.
Asanteni sana wazazi wangu, Baba Joseph Munialo na Mama Mary Munialo, mjomba wangu, baba zangu na mama zangu wote walio hapa, kanisa, chief pamoja na assistant chief, vijana, wazee, wamama, watoto na wageni wote, na wasalimu hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mulembe, mulembe te, mulembe, mulembe swa, musangalile. Asanteni sana. Nina furaha sana siku ya leo, hata maneno ya kusema yamenitoka. Sijui kama watu kule nyuma wananiona. Vijana mnaniona kule? Wamama mnaniona pande hii? Wamama mnaniona? Kwaya mmeniona? Kule nyuma mmeniangalia vizuri? Wazee mmeniona? Mimi ndiye Daktari Munialo, daktari wa kwanza anayetaka kufanya Kwanza iwe ya kwanza. Nimefurahi sana kukuja kwenu kwa wingi, kuniunga mkono, kuniombea, kunipatia baraka na kunifungua niende kule nje niweze kutafuta kura ili nilete hii kiti ya ubunge hapa Kapkoi nyumbani. Kwa mara ya kwanza kihistoria, Kapkoi iweze kupata mbunge. Ninawashukuru wote kwa sababu mmekaa, mumevumilia, mumekuwa na nidhamu ya hali ya juu. Mumekaa kwa kunyamaza, lakini katika kunyamaza kwenu mumeongea kwa sauti kubwa sana. Na leo hii Kenya mzima imejua kwamba watu wa Kapkoi na watu wa Kwanza mzima kwa kauli moja wameamua kwamba mbunge wa kwanza mwaka 2027 ni Daktari Philip Munialo Wanjala. Mumeweza pia kueleza kwamba wakati wa kuangalia wadosi, wakati ya kuangalia watu wakubwa wakubwa, wakati ya kuangalia wazee, wakati ya kuangalia watu wenye maofisi eti ndio wakuwe viongozi wetu, nimeona mmekubali hiyo chapter ifungwe. Mmeamua mtu yeyote hata akiwa mdogo anaweza kuwa kiongozi, aongoze watu, apeleke watu mbele.
Very good point. Hiyo ni point. Hiyo ni
Ikiwa nilikuwa na uoga wowote ule hapo nyuma, ikiwa nilikuwa naona siwezi, ikiwa nilikuwa naona naweza rudi nyuma, leo tena mmeconfirm na mmenipatia ujasiri na mmenipatia nguvu. Sasa nawaeleza kwamba mbele twasonga, nyuma haturudi tena. Watu wangu wa Kapkoi, watu wa Kapkoi, watu wa Kapkoi, watu wa Kapkoi, nyinyi mumenilea tangu nizaliwe. Nimesoma na nyinyi, nimeshiriki na nyinyi kanisani, nimecheza na nyinyi, tumefanya biashara na nyinyi, tumekula shida pamoja na nyinyi, na pia katika raha nimekula pamoja na nyinyi. Munanijua ndani na nje, munanijua kama kibeti. Kwa hivyo, kwa kunijua kwangu, ninataka niwapatie hakikisho leo kwamba sijawaita hapa ili niombe uongozi kwenu, eti mimi nikuwe tajiri, eti nikuwe mbunge, nikuwe na gari kubwa, nikuwe na pesa nyingi. 1 2. Asante sana. Sitaki kukuwa mbunge ili niwe tajiri. Sitaki kuwa mbunge nikuwe na magari nyingi. Sitaki nikuwe mbunge nioe wanawake wengi. Sitaki nikuwe mbunge nijenge manyumba nyingi. Nataka niwe mbunge kwa sababu ya mtoto wa Kwanza Constituency. Nimesema kutokea mwaka kesho, kwa sababu naelewa shida ya wazazi wangu, shida ambayo imekuwa kubwa, shida ya school fees. Na nyinyi wote mnaelewa hii udaktari ambayo nilipata kwa njia ngumu sana, kwa kuuza shamba. Hii kanisa hapa ni shahidi. Hiyo ndio ugumu ambayo watu wangu wamepitia miaka nyingi. Ndio nimesema kwa sababu hiyo shida naielewa. Kutokea mwaka kesho, hii mambo ya basari ya kuokota makaratasi ya yes no, tunaenda kuizika kwa kaburi la sahau. Kutokea mwaka kesho, Nikiwa mbunge wenu, elimu ya sekondari hapa Kwanza constituency mzima itakuwa elimu ya bure. Ndio mtoto wa tajiri akisoma, mtoto wa maskini asome. Ndio hii Kwanza iweze kuenda mbele. Mtoto wa Mluhya akisoma, wa Mturkana anasoma. Mtoto wa Mkikuyu akisoma, wa Mpokota anasoma. Mtoto wa Mteso akisoma, mtoto mwingine pia yule wa Kwanza asome, kwa sababu ni katika mtoto kusoma ndiye analeta maendeleo hapa nyumbani. Cha pili nikimaliza, ile nafasi kidogo za kazi ambazo zimepatikana hapa zimekuwa zile za kustruggle. Wale vijana mnaona pale nyuma wamesoma, shida ambayo hawana ni kazi. Wengi wao ni drivers, wengi wao ni plumbers, hata engineers wako, walimu wako, mawakili wako, lakini tumebaki nyuma miaka yote kwa sababu hatujapata nafasi ya kazi. Wakati tunapata nafasi ya kazi, hata kama ni kazi ya jeshi, mtu anaambiwa aende akunje vidole 5 ndio tupate nafasi moja ya jeshi. Kama ni askari, inabidi familia imeuza shamba ndio waingize mtoto wao askari. Kama ni mwalimu, inabidi wameuza ng'ombe ndio mtoto wao aingie akuwe mwalimu. Ndio nimesema tena, kama daktari wa kwanza kutokea mwaka kesho, mambo ya kukunja vidole, mambo ya kukunja ngumi, mambo ya kuuza shamba, mambo ya kuuza ng'ombe, eti ndio mtoto wa kwanza apate kazi, hiyo pia tunaenda kuzika wa kaburi la sahau. Nikiwa kule Nairobi kama mbunge wenu, nitakuwa nahakikisha kwamba watoto wa Murang'a wakiandikwa kazi, watoto wa kwanza wanaandikwa kazi. Watoto wa Mombasa wakiandikwa ualimu, watoto wa kwanza wanaandikwa ualimu. Wamasai wakiandikwa kwa jeshi, hata watoto wa hapa wako na misuli wanatosha kuwa jeshi. Ndio hii Kapkoi iendelee mbele. Kwa hivyo watu wa Kapkoi, mimi sina chuki na mtu yeyote. Najua nyinyi watu wa Kapkoi mnapenda uongozi na mmethibitisha mara kwa mara kwamba tukiungana kama watu moja tunaweza kuleta uongozi nyumbani. Mlipoungana mwaka wa 2012 wakati wa ile by elections ya ukanzola, mulileta kiti nyumbani. 2013 tena katika general election muliungana mkaleta kiti ya MCA nyumbani. 2017 pia wakati wa uchaguzi muliungana mkaleta kiti nyumbani. 2022 mkathibitisha nyinyi hampendi viongozi waongo, hampendi viongozi viburi. Mkasema kiongozi hawezi kuwa nyumbani na ni kiongozi wa kiburi, kiti ikatoka nje. Wakati huu 2027 mimi naja kwenu kwa kunyenyekea, ninainama mbele zenu nikiomba kwa huruma na upole, msikubali tena uongozi ututoke. Wakati umefika kupitia kwangu tukomboe kiti cha ubunge irudi hapa nyumbani Kapkoi. Mimi vile mnanijua, mimi sitambui kabila, sitambui umri, sitambui mapato, sitambui jenda. Mimi nimekuwa nikisaidia watu wote kwa sababu naamini watu wote wanahitaji usaidizi. Kwa hivyo mtu asiwadanganye eti kijana ya Munialo amesimama kiti kwa sababu wivu inamsumbua. Sina kinyongo na wala chuki na mtu yeyote. Ile shida inaumiza moyo wangu siku zote ni shida ya mtoto wa kwanza. Kwa hivyo mkiniona nimesimama, wamama zangu ambao mko hapa, naomba mtafute leso mbili. Leso ya kwanza mufunge kwa kiuno tight kabisa, muanze kuomba. Alafu leso ya pili mtembee nayo kwa barabara, kwa sababu naenda kupambana na wanaume wale wakubwa wakubwa wenye wako na pesa nyingi, wenye wamekuwa na maofisi kubwa kubwa. Lakini mimi nimewaambia, kama ule kijana ambaye ametoka mtoni, jua iwake izime, mvua inyeshe isinyeshe, ukishatoka mtoni wamekulonga, lazima ufanye nini? Kwa hivyo sirudi nyuma, vile nimejitoa, nimetoka mtoni watu wangu, naenda mbele mpaka kwa debe, nilete uongozi hapa nyumbani. Hiyo ndio kauli yangu. Sitaogopa watu. Wamama, wamama mpo? Mama zangu mpo? Wakati hao vijana wananishikilia, wakati wanapambana na mimi hapo mbele, na nyinyi mnatembelea kando kando na maleso. Hao wanaume wakitaka kunilemea na mnanifunga kwa mgongo, wakitaka kunipiga vikumba na mnanifunika mpaka kwa uso, mnanivukisha 2027 niwe kiongozi wenu. Wazee pia najua mko hapa, mumechagua viongozi miaka nyingi.
Mumechagua viongozi wenye bibi wengi, viongozi wenye umri kubwa, viongozi wenye pesa nyingi, lakini miaka nenda miaka rudi, hii Kwanza yetu inabaki nyuma. Ndio nimesema tena sasa, wakati huu kama kijana mdogo, kama tu yule Daudi kwa Biblia ambaye alikuwa kijana mdogo, lakini wakati walitaka mfalme walileta wale wakubwa wakubwa wa misuli, mafuta ikawakataa. Wakasema iko ka kijana mmekaacha mahali, wakasema huyo ni wa kuchunga makondoo, ana pesa, ana magari, ana mabibi wengi, ana manyumba kubwa kubwa, achana naye. Lakini nabii akasema hata huyo aletwe. Alipoletwa aliwekewa mafuta akawa mfalme wa Israeli. Kwa hivyo mwaka kesho 2027 ikifika, wakati mnaangalia wale wakubwa wakubwa, mkumbuke kadaudi kenu kako hapa. Kupitia kura zenu mnipake mafuta, niwe kiongozi wenu, tuifanye hii kwanza iwe ya kwanza. Mumenitia nguvu sana. Uongozi ni sasa. Wamama na wazee ambao mko hapa na walimu na utawala, mlikuwa mnatueleza kwamba someni mtakuwa viongozi wa kesho. Nataka kuhakikishia kusoma tulisoma, tukasoma vizuri, kizungu ya kuongea katika bunge tunajua, hesabu ya bajeti ya kuletea watu wetu maendeleo tunaelewa. Sasa kesho si kesho tena, kesho imekuwa leo. Mtupatie nafasi kama vijana tuwaongoze, kwa sababu kesho ambayo mlituambia kesho ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Sitaki kuwachosha kwa mengi, nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi, sitakuwa na kiburi. Wamama, sitatukana wenzangu, sitakejeli wale wenzangu ambao nimesimama na wao. Mimi nitaendelea kuuza sera, nitaendelea kuongea na wananchi kwa kunyenyekea. Wenyewe waamue mwaka kesho wanifanye niwe kiongozi wao. Wale ambao watanitukana, wale ambao watapanga kunipiga, kwa sababu mmenilea kama Mkristu, mimi hao nawaachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kisasi si ya mwanadamu. Kwa hivyo tuko pamoja. Mumenipatia upendo, mumenipatia hakikisho. And I want to tell you as a people, I'm not going to let you down. Nikienda katika National Assembly, nitahakikisha kwamba ninapigania maslahi ya mwananchi wa kawaida, ile ya kuhakikisha mtoto shuleni anasoma, mtoto kazi anapata, barabara anapata, vitu vyote vinakuwa sawasawa. Mwisho kabisa nikimalizia, wazee na wamama wa Kapkoi, hawa vijana watoto wetu, ndugu zangu, wako na wasiwasi kwa sababu hawajui urithi yao itakuwa namna gani, kwa sababu shamba nyingi hapa Kapkoi hazina title deed. Kutokea 1963 watu wako na mashamba, wako tu na makaratasi ya mashamba, lakini title deed hakuna. Deni ya mashamba imejaa, imepita kiwango. Watu wangu wa Kapkoi hawana uwezo ya kulipia madeni yao ya mashamba. Ndio mimi nimesema mwaka kesho ukinipatia uwezo, wakati naweka tu Biblia chini, mambo ya mashamba mimi nitaongelea katika bunge, sitaongelea kwa matanga. Huko nitahakikisha kwamba madeni yote ya mashamba hapa yamefutiliwa mbali. President atakayekuwa akuja wapatie title deeds, mkuwe na mashamba yenu, au watoto wakuwe na surety ya urithi wao kutoka kwa wazazi wao. Na wafanyibiashara wa soko yetu hii, wageni wangu wakikuja wanasema kwenu kunakaa mbaya sana, kwa sababu soko ya Kapkoi haina permanent allocation, haina title deeds, haina plan. Miaka nenda miaka rudi, watu wanakuja wanatuambia ati nitakuja kupanga soko. Wamepanga 2007 si walituambia watapanga, wamepanga. 2013 walituambia wamepanga, wakapanga. Na 2017 hata 2022 si walituambia watatupangia soko. Kwa hivyo hao viongozi wakati wao umefika mwisho. Hii soko itapangwa na kijana wenu wa hapa Kapkoi ambaye anaelewa hiyo soko ya Kapkoi na anaelewa shida ya wafanyabiashara wa Kapkoi. Asanteni sana kwa kunisikiza, nawapenda sana. Wakati mnarudi manyumbani, mkumbuke ndio kwanza iwe ya kwanza ni Daktari Munialo wa kwanza, mtoto wenu ndio aifanye kwanza iwe ya kwanza mwaka kesho. Mungu amani azidi kuwabariki, abariki boma zenu, abariki kazi yenu, abariki ndoa zenu na watoto wenu. Tuendelee kuwa pamoja, awaweke mwaka kesho turudishe historia hapa nyumbani. Alafu Andaa chakula hapa ya kutosha. Naomba mtulie vile mko. Hiyo chakula imeandaliwa na watu wenu hapa Kapkoi, watawapanga. Kwa hivyo mkae vile mko, nawapenda sana. Thank you so much for coming. Asanteni wageni wangu kutoka kule nje wote ambao mmefika hapa. May God bless you so much.